Maana imetosha jinsi tulivyo, maana imetosha hali yetu ya maisha. Huu ni mwaka wa Bwana, mwenye masikio na asikie Roho anayonena. Haleluya! Yeye aliye na imani ajue ya kwamba yanenayo yatatokea. Haitakuwa ni ndoto, itakuwa ni vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Kiwango cha kujaa na kusukwasukwa na kumwagika, Bwana atakiongeza mara mia, ikiwa utaweka kipimo chako, ikiwa utajaza kipimo chako, ikiwa utamtolea Bwana bila manunguniko. Tembea na wingu la Bwana, tembea na moto. Wapo ambao walikuachilia, Yehova alikutoa katika bonde la kukata maneno, lakini wanakufuata. Walifanya hivyo kwa taifa la Bwana, wakawafuata, wakawafuata, wakawafuata. Neno la Bwana linasema waliangamia, wakaangamizwa. Bahari ya Shamu na mizoga yao ikaonekana ufuoni. Wakati Israeli walipovuka bahari ya Shamu, wachawi watakufuata, kuzimu itakufuata, shida zitakufuata, umaskini utakufuata, utaendelea kudharauliwa, utaendelea kukataliwa. Lakini sikia nikwambie, huu ni mwaka mwingine, ni mwaka wa mwingine. Shetani anaachilia, shetani anaachilia, lakini yakupasa uenende sawasawa na neno la Bwana ili litimie. Maana Bwana ingawa aliwaahidi Israeli na kwamba watairithi Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, neno la Mungu linasema aliwaangamiza wote wasioamini neno lake. Oh, haleluya! Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mungu wa miungu akimtumia Musa, ndivyo alivyowaambia wana wa Israeli, wewe utakopesha wala hautakopa, utakuwa juu, lakini yakupasa ufanye nini? Siku ya leo ninaomba niseme nawe kuhusu kibali. Sema kibali. Wangapi wanafahamu maana ya kibali? Oh, haleluya. Mshike jirani yako mkono, muulize, je, umepata kibali kutoka kwa Mungu? Rudia tena, je, umepata kibali kutoka kwa Mungu? Kibali cha kuzaa umepata? Cha biashara umepata? Cha huduma? Nionyeshe, nionyeshe. Oh, haleluya. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika Zaburi ya 19 na mstari mmoja tu ule wa 14. Oh, haleluya, ndio mstari wetu mkuu. Amen. Fungua Biblia yako na tuseme pamoja. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Haijalishi ya kwamba umetoka Misri, haijalishi ya kwamba Bwana amekutoa kwa mkono wake wenye nguvu kutoka katika mashimo, kutoka katika bonde la kukata maneno, lazima upate kibali. Wakati wanaingia Kanaani waliulizwa kibali. Lazima uonyeshe kibali, kibali cha kuingia Kanaani, kibali cha kuingia Kanaani, kibali cha huduma. Lazima uonyeshe kibali, Biashara ina leseni yake. Biashara ya kuuza nguo leseni yake ni tofauti na biashara ya kuuza dawa. Biashara ya kuuza dawa leseni yake ni tofauti na biashara ya hospitali. Oh, haleluya! Ninanena habari za kibali. Usipokuwa na kibali kwa mkono wa sheria utazuiliwa kufanya biashara yoyote ile uliyoianzisha. Wapo watu wanaoingia Tanzania na yapo mataifa ambayo hayawezi kuingia Tanzania, lazima yapate kibali. Ethiopia hawawezi kuingia Tanzania, lazima wawe na visa, waruhusiwe kabla hawajapanda ndege Ethiopia, ya kwamba wanaweza kuingia Tanzania. Wasipokuwa na kibali, wakifika uwanja wa ndege wanarudishwa. Neno la Bwana linasema lazima uwe kibali, uwe na kibali, uwe kibali, uwe na kibali kama unataka kusimama mbele yake. Oh, haleluya, na kumuzalia matunda. Wiki iliyopita ikatumwa kwenye mtandao, waziri wa mambo ya nje wa Amerika akiamriwa na serikali ya Trump, wakatuma barua kwa serikali ya Tanzania juu ya mkuu wa mkoa Makonda ya kwamba Makonda na mke wake ni marufuku kwenda Amerika. Nami nikaandika kwenye WhatsApp moja nikasema, Amerika sio mbinguni, Amerika sio mbinguni, Amerika sio mbinguni. Oh, haleluya! Maana neno la Mungu linasema katika Ufunuo, siku moja nchi haitaweza kusimama mbele za Bwana, milima itakimbia, Amerika itaanguka, Amerika itakimbia, Amerika itakimbia, ina mwisho nao. Oh, haleluya! Ni heri kwake Makonda apate kibali cha kuingia Yerusalemu mpya. Amina, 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 amina. Oh, haleluya! Haijalishi ni sababu zipi, lakini kila unachokiona kitapita, lazima uwe na kibali. Amen. Naongelea habari za kibali. Unaiona Kanaani ile, lakini ilipo geti wanaangalia kibali. Mtu mmoja mwenye hekima akaandika katika Mithali, akasema katika Mithali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Hebu sema maneno haya, wanaume sema na maneno haya, mke wangu wewe ni kibali. Hata kama hujaoa, hata kama uko form 4, yupo mke wako, mwambie kokote aliko, kokote aliko, maana Achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Esta, kitabu cha Esta, mtu mmoja aliyepata kibali. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Jamani, wengine tusiongeze maji ya kunywa. Amina, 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 amina. Neno la Mungu linasema ilipowadia zawadi ya Esta. Esta njoo. Nani anapenda kuwa Esta? Esta simama, Esta simama, Esta simama. Amekuja mwenye jina lake. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, soma unayeweza kusoma vizuri. Mstari wa 17. Oh haleluya, oh haleluya. Basi aje na Veronica, aje na Gladness, aje na nani mwingine? Na Elizabeth. Wewe kama una jina hilo sogea mahali hapa. Na mimi ndio mfalme. Oh haleluya. Oh haleluya. Amina. Sasa sio lazima mwenye jina la Esther ndio apate kibali. Haya, zungukeni, zungukeni kama mnakanyama. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Oh haleluya. Pita mbele ya mfalme. Hebu soma Esther 2:17. Oh, anza mstari wa 15. Ikawadia zamu ya Esther.
Hata ilipowadia zamu yake Esta,
Hauna kipaza sauti. Fanya haraka. Leo lazima tumalize, hata itakuwa saa 11.
hata ilipofika zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoingizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme,
Zamu yake Esta binti ya Abihaili, mjomba wake Mordekai, ili aingie kwa mfalme, hakutaka kitu. Viatu virefu alivua, suruali ya kuvaa, sinia zinazoinua matiti ya
mwenye kuwalinda wanawake.
mwenye kuwalinda ndo kavua viatu.
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10,
Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero. Mbona mlingi?
ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Mfalme akampenda
Mfalme
Esta kuliko wanawake wote,
kuliko